Hali si hali tena kwa wakazi wa Tana Delta baada ya nyumba zao kusombwa na maji. Masomo tayari yamekatizwa eneo hili na sasa wanakimbilia kwenye kambi kutafuta makao.
Na hii maji ambao wanatufungulia at expense ya, umeona hata taa moja hapa ya stima, iko taa ya stima hapa. Hiyo maji inafunguliwa ili Wakenya wapate stima. Tana Delta eneo ya Kipini West nyumba zaidi ya 20 haina stima. Na hatuwezi ongea, tukiongea tunaambiwa kwamba nyinyi mnaongea nini sasa?
Hali hii inatokana na kujaa kwa mabwawa ya Seven Forks. Wanaoishi kambini hawajaridhishwa na mazingira duni. Watu ni wengi huku huduma muhimu zikiwa hazipatikani. Sasa wanahofia kuzuka kwa mlipuko wa magonjwa.
Maji hakuna, tunatumia maji ya mtoni. Hiyo maji tuko chafu, lakini tunatumia hiyo. Na dawa imeishia saa hii, hakuna dawa.
Wiki tatu hakuna chakula hapa. Kwa hivyo sisi hatujaridhika na hii maneno. Shule zimefunguliwa, hakuna chochote hapa. Shule ya karibu hapa ni Shirikisho Primary School, hiyo yenyewe imechukuliwa na maji, watu watasoma wapi? Odole Primary School maji imebeba, Kibokoni imechukuliwa, Kikomo imechukuliwa, Handaraku imechukuliwa, Onward imechukuliwa. Sasa watoto wataenda wapi? Chamanauma hapa na Semikaro iko overwhelmed na wanafunzi. Wanataka tufanye nini?
Katika kambi hii ya Tarasa, wanalaumu serikali ya kitaifa na ile ya kaunti kwa kuwatelekeza.
Juzi wakati Mai Mahiu ilipopata ile ajali, dunia mzima imekusanyika hapo, mpaka the president ameenda pale. Sisi wakaji wa Kipini West, wakaji wa Tana Delta, kwani tumekosea nani? Ama Mungu tutaambia nini uhai yetu?
Mohamed Godhe, mwalimu katika shule ya msingi ya Olwadhei, anasema zaidi ya shule 7 zimeathirika. Familia zilizoathirika zaidi ni zile zilizoko Kipini Magharibi. Shughuli za usafiri zimekatizwa baada ya barabara kusombwa na mafuriko.
Hatuna serikali na tunaambiwa kuna serikali. Serikali iko wapi? Kenya Kwanza iko wapi? County iko wapi? Kutoka hii mfuriko hatujaona governor ya Tana River County kuja kutembelea hii watu wa shida.
Haya yanajiri huku wanafunzi walioathirika na mafuriko eneo la Waitithie, Juja, kaunti ya Kiambu, wakikosa kuhudhuria masomo kwa kukosa vifaa vinavyohitajika shuleni.
Ningeomba hata serikali iingilie, isaidie wenye wako affected, wawapee chakula, mablanketi, waangalie watoto wenye bado hawajaingia shule.
Viongozi wa nyumba kumi wanasema vitabu pamoja na vifaa vingine vya masomo vilisombwa na maji.
Watoto wetu hawaendi shule kwa sababu mmoja, manyumba yao iliingia maji. Yale manyumba yalikuwa yamekuwa kule chini, yalikuwa yamesombwa na maji. Hata tulikuwa tunaenda kuwaokoa usiku, kuwapeleka mahali ambapo wanafaa kwenda kukaa.
Wamezungumza hayo baada ya kupewa msaada wa chakula na bidhaa nyingine na chuo kikuu cha Zetech. Wito wao zaidi ni kukarabatiwa kwa madarasa yaliyoharibiwa na mvua. Electin Odera, K24 TV.